Iran imeanza majaribio ya chanjo iliyotengenezwa ndani ya nchi kwa mara ya kwanza, kulingana na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Kuna karibu watu 55,000 waliofariki nchini humo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 tangu kuanza janga la virusi vya korona, ikiwa ndio idadi kubwa katika kanda ya Mashariki ya Kati, huku watu milioni 1.2 wakiwa wameambukizwa na virusi hivyo. Viongozi wa Iran mara kwa mara wamesema kwamba vikwazo vya Marekani vinazuia nchi hiyo kupata chanjo ya virusi vya korona, ingawa vikwazo vinatoa nafasi maalum ya kutozuia dawa wala huduma za dharura. Teheran ilijiunga na mpango wa COVAX wa shirika la afya duniani wenye lengo la kuunganisha pamoja usambazaji wa chanjo duniani. Shirika la ndege la Marekani American Airlines litaanza kutumia tena hii leo ndege za aina ya Boeing 737 Max, ikiwa ni hatua muhimu kwa kampuni hiyo ya utengenezaji ndege hapa Marekani kujiondoa kutoka mzozo wake mkubwa kabisa katika historia yake ya miaka 104 tangu kuanzishwa. Ndege ya Max ilipigwa marufuku kuruka mwezi wa Machi mwaka 2019 kwa miezi 20 sasa baada ya kutokea ajali mbili mbaya ya ndege katika kipindi cha miezi mitano na kusababisha vifo vya watu 346. Uamuzi wa kuondolewa marufuku ulitolewa na mamlaka ya safari za ndege ya Marekani FAA mwezi uliopita baada ya Boeing kukubali kuboresha programu ya kuendesha kompyuta ya ndege na vifaa vipya vya usalama kwenye mfumo nyeti wa kuendesha ndege hiyo iliyohusishwa na ajali hiyo. Safari ya kwanza ya shirika la ndege la Amerika hii leo itakuwa kati ya Miami na New York. Inafuatia kukarabati ndege hiyo na marubani kupewa mafunzo na mikutano pamoja na wafanyakazi wa ndege hiyo. Waandamanaji walikusanyika katika mji mkuu wa Nepal wa Kathmandu hii leo ili kumtaka waziri mkuu ajiuzulu kutokana na uamuzi wake wa kulivunja bunge wakati kuna ugomvi unaozidi ndani ya chama tawala cha komunisti cha Nepal. Waandamanaji ni wafuasi wa kundi lililojitenga ndani ya chama. Walikuwa naimba nyimbo kumtaka waziri mkuu Khadga Prasad Oli kuacha madaraka, huku polisi wa kupambana na ghasia wakishika zamu. Waandamanaji wanasema ikiwa bunge halitarudishwa kuendelea na kazi zake, basi wataandaa maandamano makubwa ya kitaifa. Oli aliteuliwa waziri mkuu miaka mitatu iliyopita baada ya kuungana na waasi wa zamani wa Kimaoist na kuunda chama pamoja cha kikomunisti. Bunge la Nepal lilivunjwa Disemba 20 kutokana na mapendekezo yake, na uchaguzi mkuu mpya umepangwa kufanyika mwezi Aprili au Mei mwakani. Umoja wa Mataifa na mataifa magharibi yameeleza kukerwa sana na hukumu ya zaidi ya miaka 5 jela aliyopewa mwanaharakati wa haki za wanawake Loujain Al-Hathloul wa Saudi Arabia. Kamisheni ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva inasema kwamba hukumu hiyo ni kifungo cha kiholela na inatia wasiwasi mkubwa. Jack Sullivan, mshauri mteule wa usalama wa kitaifa wa utawala ijayo ya rais mteule wa Marekani Joe Biden, aliandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba hukumu iliyotolewa na Saudi Arabia kwa ajili ya Al-Hathloul kutekeleza haki yake msingi ya kujieleza si haki na inakera. Ujerumani na Ufaransa zimeeleza wasiwasi kama huo. Kwa upande wake, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa utawala wa Trump, Kel Brown, ameandika kwenye Twitter kwamba hukumu inatia wasiwasi na wanatarajia kuachiliwa kwake mapema mwakani. Na mwanamtindo mashuhuri wa Ufaransa Pierre Cardin aliyesifika kwa ubunifu wake amefariki hii leo akiwa na umri wa miaka 98. Alishona nguo za wasanii maarufu duniani kama vile The Beatles na kupanua mitindo yake kuwafikia watu wa kawaida kote duniani. Cardin alizaliwa Italy mwaka 1922 lakini alihamia Ufaransa akiwa mtoto mdogo. Alifariki kwenye hospitali ya mji wa Neuilly magharibi mwa Paris kulingana na familia yake. Cardin alianzisha kampuni yake binafsi mwaka 1951 baada ya kutengana na mwanamitindo mwingine Christian Dior. Anafahamika zaidi katika kutengeneza nguo za wanaume, hasa masuti na mashati na vifaa vingine vya urembo pamoja na marashi maarufu ya Pierre Cardin.